Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Tiffah atoa ujumbe mzito kuhusu mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, na hiki kitendo ambacho kilichopo sasa hivi yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ambayo amekuwa watu wakipitia. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vipo katika maisha na kuna vitu vingi ambavyo vipo katika misingi na mikakati pia. Kitu ambacho alichoweza kukiandika binti huyu ni kinahusiana na masuala mazima ya milasi bwana. Ameweza kuandika, napenda kuwataarifu kwamba wale wote ambao wanaonizungumzia mimi kwa ubaya leo, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho msichoweza kukijua. Cha kwanza, mama yangu Zuchu ananipenda sana na natamani kuweza kumwombea maisha marefu na nishafanya hivyo. Lakini pia nataka kuambia wadogo zangu pamoja na ndugu zangu, mimi ndio mtoto wa kwanza pekee wa Nasibu na nitahakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ya maisha yangu. Hivyo ninaamini katika haya yote ambayo yanayotokea yawe katika misingi na mikakati iliyo bora, na pia natamani kuweza kupewa heshima yangu kama mtoto, na sipendi kuweza kuona watu wakinisingizia vitu ambavyo visivyo na uhakika. Hili jambo linaniumiza na linanikwaza sana. Ifike kipindi niweze kuheshimiwa kwa sababu nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa kipindi hiki, na mimi binafsi nitahakikisha kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Sipendi hizi drama ambazo zinazoendelea kwa kipindi hiki, na mimi binafsi nitapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika maisha yangu, na ifike kipindi watu tuweze kuwa na mipaka na maisha ya watu. Sasa huo ndo ujumbe ambao aliweza kuandika Bibi ya Tiffah Dangote kupitia peji zake tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Sasa kwa hili bwana limewafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali mengi, kwa nini ameweza kuamua hivi au kuna kitu gani ambacho kinachoendelea na wanashindwa kuweza kufanya utatuzi kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea. Lakini pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba ukiona hivi kuna mambo ambayo kwenye familia hayako sawa, na ndio maana binti huyu ameshaweza kuweka kila kitu wazi ili mradi tu aweze kujitengenezea ulinzi wake yeye kama yeye. E bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.